Akasema ndo yeye rafiki yangu. Hebu niiteni Crown hapo mje kunifanyia interview. Kwa hiyo nitakupa umcheki DM alafu mfanye naye interview.
So wewe kwa ulivyochunguza yuko hai Mikala?
Kwa sababu hatujaona kaburi lake, hatujashuhudia maziko yake, na yule ni star.
Wasema alikufa Marekani.
Hata Manji amekufa Marekani, si ndio? Lakini tumeona kaburi lake alivyozikwa pia tumeona. Kwa hiyo hata Winter anasema yule ni yeye. Lakini kwa kuwa yeye ameamua kusema si yeye, mimi nani niseme yeye? Kwa hiyo labda huyo rafiki yake ndio atasema ni yeye.
So atakuja hapa.
Nitakupa nani DM yake, wengine nitamwambia nakupa au nitamwambia anipe namba alafu nikutumie. Alafu mtafute yeye ndo atakuja kumuelezea hapa rafiki yake kama ndiye au sie.
Okay. So lakini unawishi siku moja kuonana naye pia umuoje Mikala mwenyewe hapa Crown?
Ni akinipa hiyo nafasi nitamkaribisha, hapa ni nyumbani. Hapa kila mtu anatakiwa akaribie kwa sababu ni nyumbani na mkataa kwao mtumwa.
Okay. Sawa. Nilifanya interview la kumalizia tu maua yenu niligiwa na Chief Godlove by the way. Alisema anajisikia kuwa comfortable akija katika vitu vyake vyote vinaenda kutembea. Ila alipofika Crown once mara ya kwanza tu anajihisi yuko nyumbani. Yaani ukarimu ambao aliupata. So mimi sipenda kufanya interview lakini pale Crown hata wakiniita saa 8 ya usiku nitakwenda tu. Mlimfanyia ukarimu gani Chief Godlove tajiri huyu?
Yaani kiukweli Chief Godlove, kwanza nimelipatia jina lake Chief Godlove. Yaani kwanza huyu jamaa ni jamaa smart, jamaa ambaye ana upendo, ana huruma, na hasa na wanawake kina mama. Ni jamaa ambaye anajitoa sana. Yaani unajua ukiwa na huruma na upendo, ukienda sehemu ukakuta ule upendo na huruma, yani utajihisi kama ni wewe yani. Yaani unaweza kuhisi uko na watu, unaweza ukajihisi yani ni wewe unajitendea, kumbe uko na watu wanakutendea ule wema. Kwa kweli sisi wenyewe tulimpenda sana, na ni anaongea, ana mwenyewe anaongea vizuri, ana pointi za maana, anajua kumjenga kijana. Mimi na kupitia interview pia namuomba tukimwita tena Crown asiache kuja. Sisi pia tumempenda na tunamkaribisha sana sana, na matendo yake tunayaona mazuri katika jamii. Tunampa bustani yake naye Chief Godlove, chukua bustani yako.
Chukua maua baba. Ana adui huyo.
Hana adui, labda wadui utake wewe, lakini yeye Sio shida zake, kashavuka huko.
Sio shida zake. Sawa. Dadangu mimi nakushukuru mara ya pili. Nafikiri shukrani yangu utakuwa unaielewa.
Naelewa, naelewa, naelewa.
Sawa, asante sana. Umekuwa vibarua vyetu.
Hakuna shida. Mungu awalinde, Mungu awaongoze na Mungu akasimamie vibarua vyenu.
Amin.
Leo mnatumwa, basi inshallah kesho mje kufungua kampuni zenu. Tuko pamoja.
Allahumma amin.
Amina.